Mtazamaji, utatuwia radhi kwa hitilafu hiyo ya picha, mkanganyo wa picha. Toka tunakuletea kauli za Sheikh Abubakar Bin na wenzake kutoka eneo la Eldoret. Na mtazamaji, kumbuka kwamba baadaye pia watakuwa najiunga nami hapa wanajopo ambao watakuwa ni wachangiaji katika mdahalo mzima, Khalid Hussein ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa shirika la haki za kibinadamu Haki Afrika, pamoja na Janet Muthoni ambaye vile vile ni mwanaharakati na mwanaelimu. Kumbuka alikuwa waziri wa elimu hapa Nairobi. Atakuwa nasi hapa kuweza kugusia mawili matatu kuhusiana na hilo. Pia wewe una uhuru wa kuweza kuchangia mdahalo mzima huo wa taarifa hii kuu ya iwapo wanafunzi wa dini ya Kiislamu wasichana wanafaa kuruhusiwa kuvalia hijabu au la. Sema nasi kwenye mitandao ya kijamii kwenye Twitter @LoftyMatambo, @KTN News. Tumia alama ya reli ya leo mashinani, nitakuwa nasoma jumbe zako ili tuweze kuchonga mdahalo huu wa taifa vilivyo tukiwa sote pamoja. Na mtazamaji, kama tulivyokusomea taarifa hapo awali ni kwamba viongozi wa Kiislamu kutoka kaunti ya Uasin Gishu hawajaridhishwa kamwe na uamuzi wa mahakama ya juu kuruhusu ama kuwapa ruhusa wasimamizi wa shule kuamua iwapo wanafunzi wa dini ya Kiislamu wataruhusiwa kuvaa hijabu au la. Mtazamaji, Sheikh Abubakar Bin aliwaongoza wenzake kutoa kauli hizo wakidai kwamba haki za wanafunzi hawa zimekiukwa vilivyo. Na mtazamaji, nifungue hapa nisome jumbe zako mbili tatu ambazo ni kuhusiana na mdahalo huo. Naam, kabla kusoma jumbe zako mbili tatu, acha tupate hisia za Abubakar Bin na wenzake kutoka Eldoret.
Viongozi wa kidini, uamuzi huu haukuwa sahihi. Kama utakuwa itapelekewa kila shule iwe na haki yake ya kuendesha uamuzi wao na nidhamu zao katika shule, itakosesha uhuru wa kuabudu baadhi ya madhehebu na itawanyima haki wanafunzi wale ambao kwamba ni werevu na wameitwa katika shule na ni haki yao kusoma katika shule ile, lakini shule ile nidhamu yake iwe ni kinyume ya yule mwanafunzi. Hii itakuwa imemuingilia katika uhuru wake. Sisi kama Waislamu tungelipendelea waliangalie swala hili upya, kwa sababu henda likaleta ubaguzi katika dini na ikaleta hata fikra ya wanafunzi ikawaathiri katika masomo yao.
Kusema kweli, itaenda kutatiza baadhi ya madhehebu, kwa sababu kuna wale ambao wanaitwa wakorino, wale wanafunga vitambaa, wale sidhani kama watalikubali jambo kama hili. Na sisi Waislamu pia kwa wasichana wetu wanafunga hijabu, lazima wawe ni wenye kufunga. Sasa huenda tukatatizika sehemu nyingine, kwa sababu mtoto anaweza akaitwa shule fulani na ile shule ikawa imeamua wasivae hijabu. Hii itaenda kusababishia watoto wetu watashindwa kusoma.
Naam, mtazamaji, na baada ya taarifa hiyo kama nilivyokujuzeni, tutakuwa tunakwenda moja kwa moja hadi katika mdahalo wetu, lakini kabla hapo nitasoma jumbe mbili tatu hapa zako mtazamaji, ambapo unaona Peti yule mpole vile vile anatoa kauli zake, na nani mwingine Gikonge Brian anatoa kauli zake, lakini nitakuwa nasoma nyingi zaidi. Nikupeleke Eldoret ambapo najiunga naye Abubakar Bin Shehe pale akiwa katika studio zetu za Eldoret kuweza kufafanua kauli zake. Shehe, habari za asubuhi, natumai unanisikia. Habari gani bwana Shehe, sijui kama unanipata.
Nakupata vizuri, nakupata vizuri.
Naam, shukran sana. Moja kwa moja nimesikia kauli zako pale na wenzako mkizungumzia haki kukiukwa. Uamuzi huu umewapa uhuru wasimamizi wa shule waamue ama wanafunzi wasichana wavae hijabu au la. Kwa nini kuwe na huu wasiwasi ambao mmeuonyesha Shehe?
Kwa hakika wasiwasi lazima tuwe nao, kwa sababu hatukutarajia, ni mshtuko mkubwa tulioupata wakati mahakama ya upeo ilipoamua hukumu hii. Na wasiwasi wetu, tumekuwa na shida kabla ya hapo. Baadhi ya shule walikuwa wakinyima Wanafunzi wa kisichana kuvaa hijabu. Sasa ilipotoka uamuzi wa jana, kama nilivyoizungumza katika taarifa yangu ya jana, ya kwa kuwa itawakosea uhuru wanafunzi wa Kiislamu na Kenya yetu tukufu, katiba inaeleza wazi kwa kuwa kuna uhuru wa kuabudu, na uhuru wa kuabudu sio kuingia msikitini ama kanisani. Ibada inakusanya mambo mengi. Hijabu kwa Kiislamu ni ibada. Wakati anaacha kuvaa hijabu ameenda kinyume na mafunzo ya Kiislamu. Kwa hivyo inapotokea hivyo ni kumaanisha yule mwanafunzi wa Kiislamu amekeukwa uhuru wake wa kuabudu, na mahakama wao ni wataalamu zaidi katika hukumu, katika sharia, lakini uangalia haki ya msingi wazi, tuna uhuru wa kuabudu. Wewe kama mahakama una uwezo gani wa kumpokonya mtoto uhuru wake wa kuabudu? Sasa hili lilitutisha, na hii ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alipomwambia mtume wake, ya ayuhan nabiyu qul liazwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna, waambie wanawake zako, waambie wasichana wako, waambie wanawake wa Kiislamu dunia yote wajifunge, wajifunike kwa njia ambayo kwamba njia iliyokuwa ni mzuri. Hii ni uchache kuwapelekea wajulikane wanaheshima, wasipate kuudhiwa. Na katiba kubwa duniani ni katiba ya Mwenyezi Mungu. Mahakama makubwa duniani ni mahakama ya Mungu. Mahakama yoyote inayokwenda kinyume na utaratibu wa mahakama ya Mwenyezi Mungu haiwezi kukubaliwa. Mahakama, katiba kubwa ni Qur'ani na Biblia. Hizi katiba, utaratibu wa mahakama tunakaa chini tunazibadilisha kila siku, lakini hujaweza kusikia yakakuwa Qur'ani imemaliza miaka 1440 tumeita jopo kuja kuijadili Qur'ani ya kwa kuwa hii hukumu ya hijab kwa sababu itakuwa inamnyanyasa mwanamke tuibadilishe, haiwezekani. Kwa hivyo hukumu hii ilitutisha kwa sababu itakuwa na ubaguzi kwa wasichana wa Kiislamu, kutakuwa na shule kwa sababu asilimia 80 mpaka 90 mashule ambazo ziko ni mchanganyiko baina ya Wakristo na Waislamu. Sasa zile shule mzuri zote ziwe zitafuata ile hukumu iliyotolewa kwa sababu wana uhuru. Je, huyu mtoto wa Kiislamu amwasi Mwenyezi Mungu apate elimu ya dunia au afuate Mwenyezi Mungu akose elimu ya kidunia? Itakuwa imemwathiri, itakuwa haki yake imeingiliwa, na hili henda likaleta mchafuko baada ya miaka ya nyuma, miaka itakayokuja. Na hatungelipendelea nchi yetu, nchi tunayoipenda, nchi yetu ya Kenya, kutokee mahakama ya upeo miaka 20 30 itakayokuja, tutakapoondoka dunia hii tuje tuiachie tatizo. Ni afadhali tulijadili saa hii, na nimefurahika kusikia habari yenu ya kwa kuwa mahakama yenyewe inasema ya kwa kuwa mtu ambaye hakuridhika arudi mahakamani.
Aha. Naam.
Hili nimefurahi kwa sababu nilipoona kwa kuwa ni upeo nikasema labda hatuna mahala pa kwenda.
Naam shehe. Aha.
Hili ni jambo la kutusikitisha na limetuhuzunisha, na sijui tutasema vipi zaidi ya hilo nililolisema, huzuni ambayo tuko nayo.
Moja la mwisho shehe tu, moja la mwisho kabla nikuachilie.
Kwa hivyo
Mmepatiwa uhuru, je, mnapangaje nyie kama mashehe na maimamu kuhusiana na uamuzi huu? Manake ni uamuzi wa tatu huu baada ya mahakama kuu, mahakama ya rufaa, sasa mahakama ya juu imeamua hivi. Unaonaje, mtafanya nini?
ndio nasema nimesikia katika habari yenu saa hii mkisema Mahakama imesema watu ambao hawakuridhika warudi mahakamani. Hatuna njia bwana mtangazaji, tutafanya nini? Ni kurudi mahakamani, lakini tunamuomba Mheshimiwa Rais, kwa sababu jambo lolote mwisho mwa Mheshimiwa Rais alishika Biblia akaapa atachunga katiba ya Kenya. Kwa vile ameshika Biblia akaapa na katiba imekeukwa, imemnyima uhuru Muislamu, basi tunamuomba Mheshimiwa Rais aliingilie hili kupitia wizara yake ya elimu, kwa sababu wizara ya elimu inaweza hili. Juzi tulimwona dada yetu Waziri Amina alipokuwa yule mwanafunzi alipokataliwa kurejestiwa katika shule moja, sikumbuki, lakini yule rasta kwa imani yake, lakini Amina akatoa oda arejestiwe. Hili hata hili baada mahakama imetoa, lakini kuwe na mpangilio Wizara ya Elimu kuchunga haki ya kila Mkenya. La mwisho ninalolizungumza, kwa hakika hii ni ubaguzi mkubwa, ni ubaguzi kubagua Waislamu, kwa sababu tunapokuwa kwenda katika mashule zetu, wanaofunga vitambaa za hijabu si Waislamu tu, kuna Wakorino. Lakini katika shule zetu nyingi Mkorino anaachiliwa, Mkalasinga anaachiliwa, lakini inapofika kwa Muislamu anawekewa vikwazo. Muislamu anataka pasipoti, ni makosa kupiga picha yake akiwa kichwa wazi, lakini atalazimishwa atowe. Lakini hiyo hiyo unamwona Kalasinga na Mkorino wanapiga pasipoti ile ile bila ya kutoa kitambaa chao. Ubaguzi kama huu ndio unaleta uadui, na ikileta uadui inajenga chuki, na ikijenga chuki nchi yetu inaweza kubomoka, na wala hatulipendelei hilo. Kwa hivyo suala lako, maadamu njia ya mahakama iko, tunarudi mahakamani.
Shukran Sheikh Abubakar Bin, huyo akiwa ndio mwenyekiti wa SUPKEM tawi la Eldoret, akitoa kauli zake kushinikiza na kupigilia msumari walichokizungumzia awali kuhusiana na uamuzi huu wa mahakama ya juu. Wanasema wanapanga kurudi mahakamani kufuata sheria, waone kama uamuzi huu wa jana utabatilishwa. Ili kuendeleza taarifa yetu kuu, mtazamaji, nitakuwa nazungumza na Khalid Hussein ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa Haki Afrika, shirika la kutetea haki za kibinadamu, pamoja na Janet Muthoni Ouko ambaye vilevile ni mwanaharakati wa masuala ya elimu ambaye alikuwa waziri wa elimu katika kaunti ya Nairobi. Usiende mbali, nachukua pumziko fupi kidogo na rejea muda si mrefu na hayo na vilevile taarifa nyinginezo hapa kwenye Leo Mashinani.
This is KTN News.
I trust the power of Dettol's One Capful for bathing. The power of Dettol's One Capful protects from up to 100 illness-causing germs.
Dettol, Kenya's #1 antiseptic for fighting germs. Become a powerful Kenyan mom with Dettol. Be 100% sure.
Tandikwa jukwaa lipande, funguka ujieleze.
Asili ya Mwafrika ni ya kwenda excess.
Ulevi Ni dhambi.
Vijana hawana kazi huku mitaani.
Kumbe kijana alikuwa na mawazo mengine, so alikuja akanibaka.
Kaingia nikaanza kusoma na wenzangu nikilea mtoto wangu.
Tengwa na hukumu ni njia moja, lakini akikubana ufanyeje?
Nimetapeliwa na mimi naenda kuua mtu.
Bangi inaweza act as a medicinal value.
Kwa hivyo vile mnavyofanya kule bunge huwa mmevuta bangi nyinyi.
Zungumza upone.
Mwanaume mwenye mtoto aliyenitia mimba alikuwa amesema hataki maneno yangu tena.
Kwa nini tufanye mambo ambayo hayataleta faida baadaye?
Wazi kwa kina.
Our father said, Mwachamila ni mtumwa.
Usitembee na mabibi wa wenyewe, undariwa malu.
Siku hizi mtoto ukimwangalia na vidole, nyanyangu ni mchawi, ameniweka vidole.
Ile interest mimi mwenyewe niko nayo ndio imenifanya nikajaribu kutafuta mambo mawili matatu ili akaweze kunisaidia mwenyewe.
Wanajua kwamba wakiteremka watapelekea fulani fulani na fulani, so wakishuka tu zinaenda tu zikiwa ziko tayari complete zimefungwa.
Communities which inhabit these four islands majorly involve themselves in marine activity.
We've also been working with the community rangers to establish ecological monitoring systems so that they can look at the impact of the management on recovery of fish population.
150, 120. Kwa sababu
Naomba
tunatoka kama saa 4:30, alafu tuingia hapo baharini tunaanza kuvua hiyo pweza, maji yakikauka.
This is KTN News.
Naam, mtazamaji, karibu tena kwenye taarifa za leo mashinani. Mimi naitwa Lofty Matambo, na kama nilivyokutaarifuni awali ni kwamba taarifa yetu kuu ni kuangalia ule uamuzi wa jana wa mahakama ya juu ya kuweza kuamuru na kuwapatia ruhusa wasimamizi wa shule kwamba waamue wenyewe iwapo wanafunzi wasichana wa dini ya Kiislamu watavalia hijabu au la. Kauli nyingi sana zimetolewa na tunakuuliza mtandaoni, je, unaunga mkono uamuzi wa mahakama ya juu kuruhusu wakuu wa shule kuamua watakavyo kuhusiana na mavazi la hijabu kwa watoto ama wasichana wa dini ya Kiislamu? Studioni niko na Khalid Hussein ambaye ni mwanaharakati wa haki za kibinadamu kutoka Haki Afrika na Janet Muthoni ambaye vile vile ni mwanaharakati wa masuala ya elimu. Karibuni sana. Moja kwa moja kwako Janet, tukianza hisia zako kuhusiana na uamuzi wa jana.
Niseme kwamba ni uamuzi ambao unavunja moyo sana, hasa ikizingatiwa kwamba tumetoka mbali katika kuhakikisha kwamba haki ya kila mtoto ya kupata elimu inazingatiwa. Na jinsi ambavyo mimi ningetarajia ni kwamba saa hizi hatuwezi kuwa tukijadili mambo ya vazi hili au lile, tunafaa kuwa tukijadili ni vipi kila mtoto atapata nafasi ya kusoma. Kwa hivyo niseme kwamba kiasi tunarudishwa mbali, manake vazi swala, kusema kwamba we shule ama we wizara ya elimu utafanya mtoto, utamfukuza mtoto kwenye shule na haumpei alternative Nenda hapa kwa sababu hapa ndipo pameruhusiwa kuvaa vazi, na huelezei mtoto shida ya vazi ambayo umevaa ni gani, kwa sababu huyo mtoto ameishi kuvaa hilo vazi maisha yake yote, na sasa hauwezi ruhusiwa kwenda katika hii shule manake umevaa. Nafikiri ni jambo ambalo Wizara ya Elimu, ningetarajia kwamba Waziri Amina angejipronounce kwa hili jambo very seriously, na ili pia mahakama iache kuonekana ni kama kana kwamba inaingilia masuala ambayo wakati mwingine yanaturudisha kama sekta nzima nyuma. Ukizingatia hata juzi kumekuwa na hii swala ya mambo ya Rastafarian na nini na nini, ni kwamba tafadhalini tumepiga hatua, tumepiga hatua, tuacheni kujirudisha mbali. Mimi naangalia siku ambayo tutafikia tuseme kwamba hatuhitaji uniform. Tumejadili haya maswala, manake kama uniform inauzwa sijui 24,000 na tunasema kwamba mtoto hawezi kuja kwa hii shule kwa sababu uniform ni 24,000 na mzazi hana 24,000. Mtoto aende shule vile ambavyo vile alivyo, kichwa tu ndio inatakana pale shuleni.
Kwa hivyo unasema ni heri sare ziondolewe, hazina wasiwasi.
Nani za nini? Nani za nini? Mimi sijui.
Sare hazisaidii katika.
Mtu aseme inasaidia hivi. Unajua ni vizuri saa zingine tukikuwa na conversation ambayo ni free. Tunaweka hapa hoja kwamba uniform inasaidia hivi, ndio kuna masuala inasemekana mambo ya security na nini na nini, lakini kwa nini hatuwezi simplify basi? Isikuwe ni kwamba kwa sababu kwa hii shule wanakataza hijabu, lakini ukiangalia mashule mengine yanaitisha hata scarf, kwamba lazima mzazi anunue scarf ambayo imewekwa hata muhuri wa shule. Kwa hivyo tunaenda wapi? What is guiding us? Ni policy gani inatuguide?
Shikilia hapo hapo Janet, manake tumeingia katika swala la sare tutakuwa tunajadili, lakini Halida, nimemuuliza swali Sheikh Bin kuhusiana na uamuzi huu uliotolewa, umeweka huru msimamizi wa shule ndo atasema kama anataka hijabu au la. Kwa nini kuwe na wasiwasi mwingi ni kana kwamba uamuzi umesema hijabu ziondolewe?
Naam.
Uamuzi haujasema hivyo.
Asante sana, na ni kweli kabisa kwamba uamuzi wa jana uliofanywa ni kwamba umewapa uhuru usimamizi wa shule kuamua. Kwa hivyo shule inaweza ikaamua hijabu iweko ama hijabu isiweko. Jambo ambalo limetutia sisi wasiwasi hasa wanasheria na vile vile wanaharakati ni kwamba katiba ya Kenya tunasema ndio the supreme law of the land. Na ukiangalia katiba ya Kenya kipengele cha 32(2) kinasema kwamba kila mtu yuko na haki ya kuabudu na kutenda yale mambo ambayo yanamsaidia yeye kutekeleza ile imani yake. Kwa hivyo ikiwa tuna sheria ambayo tunasema hii ndio sheria kuu katika nchi, leo iweje kwamba watu wengine wapewe uwezo wa kukiuka ile ambayo ni katiba ya Kenya ambayo inafaa kutulinganisha sisi wote pamoja? Huo ndio wasiwasi ulioko. Na vile vile Supreme Court ilipokuwa inatoa uamuzi huu ilisema kwamba kulikuwa na tofauti katika kupeleka ile kesi kule kotini.
Naam.
Lakini wakati huo huo tukumbuke kwamba katiba hiyo hiyo ya Kenya imesema panapokuja masala ya haki za kibinadamu hatuwezi kutumia kisingizio cha mipangilio ama vipi kesi imepelekwa kuhujumu haki za kibinadamu. Kwa hivyo ukiangalia pande zote tutapata kuona kwamba Supreme Court ama ile koti ya juu kabisa imekiuka katiba ya Kenya kwa upande wote mbili.
Ya juu. Naam.
Ndio kwa maana Wakenya wanakuwa na wasiwasi mkubwa katika swala hili.
Janet amegusia swala hili la kwamba kuna haki za dini na haki za kuabudu na uhuru wa mtu pale akienda pale shuleni, lakini tuko na dini nyingi hapa Kenya. Kuna Wakorino kama wanavyosema, kuna kanisa la Jeshi la Wokovu, kuna Israeli. Je, tukiruhusu kila mtu akwende shule kwa misingi anavyoabudu, hakutakuwa na madoadoa? Wengine watakuja na ngoma basi pale shule kanisa la Israeli, wengine watakuja na magwanda yao wamevaa kama namna gani? Tukiruhusu uhuru hautakiuka pia vitu vingine na taratibu?
Nafikiri tukirejelea pia katika ule uamuzi ni kwamba kuna hii bodi ya shule ambayo ndio ambayo inafaa kudetermine jinsi ambavyo kama sare za shule na mambo kama yale, na ifahamike kwamba wanafanya hivyo kwa niaba ya waziri.
Naam.
Manake waziri wa elimu hawezi kwenda kwenye shule zote akiamua kwa mambo mengine madogo madogo. Kwa hivyo swala ambalo tunafaa tujiulize ni je, hii quality ya board ambayo tuko nayo ni gani? Ni board ambayo inaweza angalia maswala yote ikiwa na ufahamu wa katiba ili tusikiuke haki ya mtoto yeyote kama ambavyo huu mtoto amepewa haki yake Kikatiba. Hakuna masuala mengine. Hata kama mtoto ni mtoto wa Kiisraeli. Kumbuka jambo ambalo tunajaribu sisi kuachieve kama taifa ni utangamano wetu. Ni vipi ambavyo tunaweza ishi kwa pamoja bila mmoja kukaa akifikiria kwamba mimi ni Muislamu hapa sihitajiki, bila mwingine kufikiria mimi ni Mkristo nikienda hapa sihitajiki, mimi ni Muhindi sihitajiki. Ni vipi ambavyo shule, manake education iko na role katika national building. Na iwapo kwamba tutapeleka ugawanyivu wetu kwenye shule, basi mimi naona pale kuna vita. Kwa sababu najiuliza ni je, basi kuna wale ambao kwa shule za Kiislamu basi tutaona Wakristo wakifurushwa kwamba hapana, nendeni nyinyi mvae mahijabu ndo mje, ndo mkuje na ili tuweze kuwa.
Mvae zurungi.
Kwa hivyo ni swala ambalo halina kwangu mimi nikiona hasa, sio mimi sio mwanadini na mimi sio mwanasheria, lakini mimi naiangalia kulingana na utaalamu wangu wa masuala ya kielimu, mahali ambapo jambo la msingi ambalo tunafaa tujiulize ni lipi? Kila mtoto ako na haki ya elimu. Full stop. Haya mambo mengine ni hayako hapa ama hayako kule. Haki ya huyu mtoto ya kielimu isikiukwe. Kumbuka kwamba kuna masuala ambayo tunajiuliza. Ni lazima turahisishe sheria zetu kabisa kabisa ili kuhakikisha kwamba kila mtoto amekuja, na ndio masuala kama ya kusema basi tusiitishe pesa zozote kwenye shule inakuja, ili yule mtoto ambaye ako kule ndani kabisa aje. Kama mtoto atakuja bila viatu, hatuwezi sema sasa tutafukuza mtoto aende atafute viatu na socks ndiye akuje.
Kwa hivyo Janet, mama wa dini ya Kiisraeli alete mtoto wake na yale mavazi yao yale majoho, aruhusiwe shule?
Tuko hapo. Mimi najiuliza aje, shida iko wapi? You know, shida iko wapi? Mimi pale shida mimi sioni, manake hata ukikosa kupatana naye kwenye shule, utapatana naye kwenye mtaa, utamtoroka.
Kichwa anacho, akili anayo.
Ukikosa kupatana naye kwenye shule, kwa sababu tumefanya shule ziwe ni kama ni nini sasa tumefanya shule. Shule ni lazima
Kama jela.
Kama barracks.
ni jela ama ni nini, lakini shule ni mahali ambapo sisi sote tunaenda pale kutangamana, kupata knowledge ambayo tunaenda kupata pale, na tunasoma masomo mengi. Kuna mengi ambayo nitasoma kwako wewe Muislamu, na ili tukikuja hapa nje ninaweza kukuelewa. Ndio maana zile kasumba ambazo zinaenezwa huku kwamba ambao wanajilipua huku kwenye mabomu sijui wanaita ni nini, itatusaidia sisi tukiweza kutangamana na tuweze kuitikiana.
Naam. Aha.
Sio kwamba nikikuona umevaa hijabu kule nje, kwa sababu kuna masuala mengi sana yamejiulizwa na mambo yako kwenye mtandao, wewe pia wayaona.
Kweli?
Watu wanaanza sasa kuspeculate ni kwa nini hatutaki hijabu kwenye shule. Oh, mara ni security threat. Mbona tunaweka watu wengine kwenye alama, yani kwenye alama sana, kwenye bila ushahidi. Hiyo basi huo sasa hiyo fitina na hiyo suspicion ndio tunaleta huku nje na tunaweka maisha ya wengine kuwa ngumu sana.
Swala la usalama, shikilia hapo hapo Janet, tutakuwa tunaliangazia.
Ndio.
Halida, kila mtu aruhusiwe.
Naam.
Nimemuuliza swali Janet hapa, kanisa la Israeli, jeshi la wokovu waje na magwanda yao na majoho yao shule kwa sababu hijabu zimeruhusiwa, waruhusiwe.
Wajua Lofty, shule si mahali tu ambapo mtu anaenda kupata ile tunaita formal education, kwamba unaenda tu kusoma chemistry na biology na hayo yote. Shule pia inafaa kuwa mahali ambapo mtu anapata mafunzo ya kimaisha. Leo hii ikiwa tutasema shule iwe na mfumo mmoja tu ambapo mtoto akitoka kule nje hatakuwa ni mwenye kuelewa kwamba kuna watu wa jamii tofauti, kuna watu wanaishi njia moja ama nyingine, itakuwa ni makosa makubwa. Kwa sababu yule mtoto anafaa ajifunze kuhusu maisha, ajue kwamba hapa katika nchi yetu tuko na Waislamu, tuko na Wakorino, tuko na Wasing. Kuna mambo ambayo wanafanya na wanayoyafanya ni kwa sababu ya dini, jambo hili au lile. Kwa hivyo namuunga mkono kabisa dadangu Janet tunaposema kwamba wakati huu sisi tulipo tunafaa kuwa tunajadili kitu gani tunaweza kufanya kuhakikisha watoto wote wako shule, sio kutafuta vijisababu ambavyo vitapelekea wale watoto kutoenda shule. Na kama wanaharakati za kibinadamu, the right to education ama haki ya elimu ni haki msingi kwa mtoto yoyote popote pale alipo. Leo hii hatuwezi kwamba tunatumia kisingizio cha sare, tena si sare yote, kipande kimoja tu cha sare kumnyima yule mtoto haki yake ya elimu. Kwa hivyo tunasema kwamba sheria iko wazi, katiba ndio supreme law. Tusikubali, na Supreme Court wamefanya makosa kwa sababu Lofty, katika haki za kibinadamu utapata kuona haki za kibinadamu hukiukwa hasa Katika zile private spaces. When you are in public, mara nyingi watu huheshimu haki, lakini ni kule majumbani ambapo mama yuko peke yake, yule baba anamuonea, anampiga, ama ni kule kazini ambapo tajiri fulani labda akiwa peke yake na yule mfanyikazi anamtumia kwa njia mbaya. It is in these private spaces ambapo sisi kama wananchi na vile vile kama koti tunafaa kutumia ile nguvu yetu kuhakikisha wale walioko katika nafasi za kibinafsi haki zao zimeweza kutekelezwa. Kwa hivyo ni makosa makubwa kwamba koti leo inasema kwamba watu wakiwa katika nafasi zao za kibinafsi basi wanaweza kukiuka haki.
Naam.
Mbona tusiseme basi tuwaruhusu leo shule ije iseme uniform yetu sisi ni nguo fupi? Je, tutakubali hivyo? Tuseme leo ni virinda ngoma ama ni chupi peke yake, na tuseme hiyo ni shule imeamua kwamba hiyo ndio uniform.
Virinda ngoma vile.
Hiyo ndio Supreme Court inatuambia.
Naam.
Ikiwa watakubali wao wenyewe wamesema hizo ni sheria zao, basi tuwaache wafanye hivyo, itakuwa sio sawa.
Uhuru utazidi uhuru.
Kwa hivyo kuna haja yetu sisi kusisitiza kwamba katiba iweze kuheshimiwa na dini ya kila mmoja wetu pia iweze kuheshimiwa.
Aha. Santa. Mtazamaji, siwaondoi wageni.